Nimesimama mbele yenu hapa kwa ajili ya kushuhudia kile Mungu ambacho amenikitendea. Ninakumbuka Ijumaa iliyopita, kutoa Ijumaa hii nilikuja hapa kanisani, tukawa tumefundishwa somo la kuhusu njia wanazotumia wachawi. Nikawa nimekuja hapa, mtu mmoja alisema tulete udongo, lakini ile siku ambayo nilitamka udongo letwe mimi sikuwepo. Nilipofika hapa kwa imani, niliinama hapa nikachukua kokoto za hapa kanisani nikaenda nazo nyumbani. Ilipofika usiku muda wa saa 4 nikawa nimeingia kwenye maombi kufanya ibada kabla ya kulala. Huwa tunafanya ibada na watoto wangu. Nikafanya ibada, nilikuwa niko mimi na mtoto wa shemeji yangu na kijana wangu, tukafanya ile ibada ya kulala.
Nitafutie recording.
Nilipomaliza nikachukua ile kokoto nikaenda kumwaga nje, lakini wakati namwaga nje, kumbe ile kokoto ilidondokea chumbani kwangu, na sikuwa na mawazo ya kumwaga chumbani kwangu. Kumbe kule chumbani kwangu ndo kulikuwa kuna tatizo. Mungu kweli ni wa ajabu. Sikujua kama nimemwaga zile kokoto. Nilipomaliza ile kazi kumwaga nje, nikaja nikamshukuru Mungu, nikapanda kitandani nikalala. Ilipofika saa 7 muda wa maombi ambao naamkaga, nikaamka nikaanza kufanya maombi. Nilipofanya yale maombi saa 7 mpaka saa 9 kasoro nikalala. Wakati nimelala usiku, yaani ni kama nilikuwa sijalala, ni kama maoni kabisa namuona. Akaja mama mmoja, huyu mama sitamtaja jina, lakini namjua kabisa huyu mama. Akaja chumbani kwangu. Alipokuja chumbani kwangu yule mama akawa anataka kunishika kwenye kipaji cha uso, nikampiga mkono yule mama nikiwa kitandani. Nikaamka nikakaa, nikasema hivi naota au ni huyu mama ukweli? Baadaye nikainuka kitandani, niliposhuka chini ndio Mungu akanionyesha zile kokoto nilizokuwa nimemwaga pale chumbani. Kwa hiyo alipokuja akakutana na ile nguvu ya mahali hapa, kumbe alikuwa anakuja simuonaje, lakini siku ile alipokanyaga zile kokoto Mungu akamweka wazi, nikamuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kitu kingine tena cha ajabu, Mungu alisema na sisi kwa habari ya kujua njia wanazotumia wachawi. Mimi nikawa nasema kwanza, Mungu, ninataka nijue adui ninayepigana naye, maana bila kumjua huyu adui nitapigana naye vipi na njia nitajuaje? Mungu amefanya vitu vya ajabu mahali tunapoishi. Kwa kweli Mungu nimemuona. Kuna siku ilikuwa
Kwa kifupi, maana muda umeisha.
hiyo siku nilikuwa tumekaa usiku kama familia. Mungu akakuletea mtu ambaye alikuja kutuambia njia wanazotumia mchawi aliyoko kwenye boma letu, na akakuja kutudhihirishia huyo mchawi.
Mtu amekuja akawaambia,
Akatuambia kabisa mchungaji anayetushughulikia kwenye boma na njia ambayo anafanya, maana tulikuwa tunasema nitapambanaje na huyu mtu, kumbe akaja kutuambia kabisa na njia anayotumia kutuloga.
live, Yule mtu amekuja live.
Alikuja live kabisa na akatuambia, na alikuwa rafiki kabisa na huyo mchawi, lakini cha ajabu akawaparakanisha.
Kwa hiyo siri zao zinafichuka,
Alipowaparakanisha wakafichua siri, alafu akaja kutuambia, akatuambia
Siri zao. Akaja akawaambia kwamba huwa anafanya 1 2 3.
mtu huwa anafanya.
Ninatamka leo watafichuliwa.
Bwana Yesu.
Natamka leo watafichuliwa.
Amen.
Njia zao zitafichuka.
Amen.
Kila anayepiga familia yako na wafarakanisha alete siri.
Amen.
Kila aliyepanga kumaliza na wafarakanisha atokea moja alete siri kwako.
Amen.
Sema fire!
Fire.
Sema fire!
Fire.
Ninakutamkia leo kuna vitu vitafichuka.
Amen.
Aliyeweka magonjwa kwa mtoto wako afichuke.
Amen.
Aliyeiba nyota yako afichuke.
Amen.
Anayetega mitego ya kuuma kila siku afichuke.
Amen.
Waje kimwili, sio rohoni, waje kimwili.
Amen.
Isipokuwa tutaraji watu mahali hapa, sema amen.
Amen.
Vita tunapigana, karopoke mwenyewe.
Amen.
Sema basi amen.
Amen.
Nani ametenda mwanangu kwa ajili ya Sema Yesu.
Kwa kweli ni Mungu ametenda. Yesu.
Kupitia somo la njia wanazotumia wachawi, ameleta anaropoka mwenyewe.
Tukamwona Mungu akifanya kabisa, anaropoka.
Walikuwa miongoni wanafanya hizo kazi.
Wanafanya wakaja kutupoka.
Mmoja akaleta siri kwamba nilikuwepo, lakini tunaacha.
Tena akasema endeleeni kuomba, Mama Alfa ombeni sana.
Maana tupo.
Watu wanafanya. Na akasema kuwa mimi nitasio nimeambiwa, anasema mimi ninasema maana ninajua.
Anayefuatia kuwakamata ni wewe.
Amen.
Anayefuatia kuwajua wanaokutesa ni wewe.
Amen.
Hebu angalia mwenzako, mwambie ni mchawi nini?
Wachawi ni watu wabaya sio watu wa kuwapenda hata kidogo.
Kabisa. Amen.
Yaani mchawi hapendi maendeleo, ukisuka hapendi, ukijenga hapendi, ukizaa hapendi, ufanye lolote hapendi. Aishivyo Bwana, kila anayekutesa aropoke mchana peupe.
Amen. Amen. Amen.
Hivi naongea na watu wanaosema waropoke.
Amen.
Hivi naongea na watu wanaosema waropoke.
Amen.
Tingisha mwenzako mwambie waropoke.
Waropoke.
Na hakuna kitu kibaya kukaa na mtu na hujui kwamba ni adui. Siku umemjua adui wako ndio siku umemshinda.
Amen.
Na leo nataka nitamke ukawajue.
Amen.
Vita vyangu sio ya wanadamu, hatupigani na watu. Wengine walikuja hapa ni wachovu kuja kupambana na mimi, lakini mna ushinda. Wengine tulikamataga nikaenda kuchukua ile ndio, nikaenda kuchukua ile mpaka makwao. Na leo vizuri.
Amen.
Mlikuwepo Ijumaa, wale wadada wamesalenda hapo wakisalimisha vitu vyao, milizi zao, mlikuwepo Ijumaa. Uchawi ni kitu kibaya.
Amen.
Sarenda kwa Yesu anayeweza kukutetea.
Amen.
Nyosha mikono miko tukasema, kila anayenitesa, kila anayenizikia watoto, kila anayezika familia ya kwetu, kila anayetesa familia ya kwetu, kila anayeloga familia ya kwetu, nikiwa kwenye hii madhabahu, waanze kuropoka, waanze kuugua, waanze kudondoka, waanze kuishiwa.
Kila anayenizikia, kila anayepiga familia, kila anayetesa familia, kila anayeloga familia, ikiwa kwenye imani, waanze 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 kudondoka, waanze kila aliyeweka kwenye ardhi ya kwangu, kwenye biashara, roho ya chuma, roho ya roho ya mikosi,
Kila aliyeweka magonjwa kwenye ardhi ya kwangu, kwenye biashara yangu, roho ya chuma ulete, roho ya laana, roho ya mikosi, fire! Nyosha mikono tuseme, anayefuatia kutoa ushuhuda ni mimi.
Anayefuatia kutosha kila kitu kwenye maisha leo yaachiliwe, leo yaachiliwe.
Kila kitu kilichozuiliwa kwenye maisha yangu leo iachiliwe, leo iachiliwe. Nyosha mikono yako tukasema, chochote kilichokaa kwa sura ya nyoka, sura ya tembo, sura ya nge, sura ya mijusi, sura ya paka, sura yoyote kwenye ardhi ya kwangu, kila jeneza iliyoandaliwa, kila jeneza iliyoandaliwa, kila roho ya mauti iliyoandaliwa, kila roho ya ujane iliyoandaliwa, kila roho ya ujane, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, fire, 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 roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti kwenye ardhi, kwenye ardhi, kwenye ardhi, kwenye ardhi, nakataa, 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 nakataa mauti ya mtoto, mauti ya mzazi, mauti ya biashara, mauti ya uchumi, mauti ya afya, nakataa, nakataa.
Chochote kilicho kwa sura ya sura ya sura ya sura ya sura ya sura yoyote kwenye ardhi ya kila jeneza iliyoandaliwa, kila jeneza iliyoandaliwa, kila roho ya mauti, kila roho ya ujane iliyoandaliwa, roho ya ujane, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, fire, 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 roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, kwenye ardhi, kwenye ardhi, kwenye ardhi, kwenye ardhi, nakataa, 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 mauti ya mtoto, mauti ya mzazi, mauti ya biashara, mauti ya uchumi, mauti ya afya, nakataa.
Kwa kupigwa kwako Yesu, mimi nimepona, familia imepona, kaka yangu amepona, mdogo wangu amepona, baba yangu amepona, ndugu zangu amepona, uchumi umepona.
Kwa kupigwa mimi nimepona, familia imepona, kaka yangu amepona, mdogo wangu amepona, yangu amepona, wangu amepona, uchumi umepona, wao uliozoea kunitafuna,
Na uliozoea kunitafuna, kunitafuna, kunitesa, moto unawaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kunitesa, moto unawaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Yesu makofi kama unasema amen.
Amen.
Mungu akubariki mwanangu, Bwana akutunze. Simama kwa miguu yako.